Ya, ni kwa mara nyingine tena rafiki yangu mpendwa, kipenzi changu, unanifuatilia kwa wakati huu hapa, ninajua unaifuatilia sana Voice FM Online ambayo inakuletea interview kabambe sana, inakuletea mambo matukio mbalimbali, inakuletea mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika ulimwengu wa Injili. Siku ya leo niko hapa, najua unaona niko katika maeneo fulani hivi, lakini niko hapa nimekuja kwa kitu kimoja ambacho ningependa nikufahamishe siku hii ya leo. Nimefika hapa ni eneo la kanisa la TAG Nyandeo kwa mchungaji Bwana Alex Ngirisi. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na producer wa studio ambayo inapatikana hapa katika kanisa hili la TAG. Ni studio ya kanisa. Nataka kukutana na Bwana Worshiper na pia kuna mwimbaji mmoja amazing sana utakwenda kumuona sio muda mrefu, na huyu si mwingine ni Bwana Festo Magambo. Nitakwenda kuonyesha maeneo pia ya studio. Hapa niliko niko nje ya jengo la kanisa ambalo ni la TAG. Hili ni jengo la kanisa la TAG, bado liko katika matengenezo yanayofanyika hapa. Na upande wangu wa kushoto kwangu huku ambako kwako ukinitazama hapa ni upande wako wa kulia, ila ni kushoto kwangu mimi ambaye niko hapa, ni studio ya kanisa ambayo inaitwa New Season Studio, inapatikana hapa Nyandeo. Nimekuja kuzungumza mawili matatu na mwimbaji Festo Magambo, utakwenda kuona interview yake pia, na nimekwenda kuzungumza na Bwana Worshiper pia, naye utakwenda kuona documentary yake. Okay, njoo nifate tuweze kuwa pamoja mwanzo hata mwisho, lakini endelea kufuatilia akaunti yetu ya YouTube na uweze kusubscribe pia na kucomment. Acha pale ujumbe wako mfupi kama umependezwa na hiki ambacho tunakifanya. Mungu na atakubariki sana. Asante sana. Karibu sana. Ya, ni kwa mara nyingine tena tunakutana siku kama ya leo 2025, ikiwa ni interview ya pili ninafanya. Ya kwanza nadhani nakumbuka tumefanya pale tukiwa na GSU Mgeta. Siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu Bwana Festo Magambo, au unaweza kumuita FM. Mwanangu, jina lako linafanana na la kwangu kwenye vile vifupisho. Brother FM huwa najiita hivyo, Foster Stembridge Mtega ndio majina yangu. Huyu naye anaitwa Festo Magambo. Festo Magambo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Ongeza sauti, wanataka kukusikiliza vizuri.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, uko poa?
Niko poa kabisa.
Ya, nipende tu kusalimu pia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu unayetutazama au mpenzi mtazamaji wetu wa Voice FM Online TV. Unaweza ukatufuatilia. Kabla ya yote, kwanza nikukaribishe katika akaunti yetu ya YouTube inaitwa Voice FM Online TV. Unaweza ukatukaribia kutazama pale, kusubscribe pia na kulike na kucomment. Pia endelea kushare kwa watu mbalimbali au kwenye magrupu mbalimbali. Utaweza kupata interview kali kama hizi hapa. Siku ya leo tuko katika mjengo fulani hivi amazing sana. Utakwenda kujua. Mjengo huu unaitwa tuko studio ya studio gani? New Season.
New season.
Yeah, New Season ambayo inapatikana Mkamba au Nyandeo katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro.
New season.
Okay, turudi sasa twende katika kusudi letu siku ya leo. Tumekuja hapa tukikutana na Bwana Festo Magambo, ana lipi la kuzungumza na sisi au ana lipi la kuzungumza na wewe katika siku hii ya leo. Utakwenda kujua ni kitu gani ambacho anacho. Ni vitu vizuri sana, amazing sana, ni kama surprise ambayo yuko nayo. Na kama unavyoona tuko ndani ya studio, ni amekuja kufanya nini hapa au nimekuja kufanya nini hapa? Mimi nimemfuata yeye. Sasa yeye amekuja kufanya nini hapa atatuambia. Au sio bwana?
Bila shaka, bila shaka.
Okay, unaweza ukawasalimia wapendwa wanaokutazama hivi sasa au members wako au wale followers wako wanaokutazama hivi sasa. Unaweza ukawasalimia na kuwaambia lolote jambo kwa wakati huu.
Bwana Yesu asifiwe ndugu watazamaji.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Festo Magambo na ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninapatikanika Morogoro, sehemu panaitwa Kilombero. Nipo mahali hapa kwa ajili ya shughuli za mziki na nimekuja Kuna project naifanya hapa kwenye hii studio na ndio kilichonileta zaidi hapa studio.
Okay, sawa sawa. Okay, hivi sasa kuna baadhi ya nyimbo ambazo umezifanya.
Ndio.
Yeah, na mimi nimeweza kuzisikiliza, ila siyeweza kuzisikiliza pengine ni shabiki yako ambaye nakutazama hivi sasa.
Sawa sawa.
Si ndio bwana? Ninajua kwamba ndo tumeanza kuinuka katika bonde letu la Kilombero na katika wilaya hii ya Kilombero hasa katika mji wa Ruaha, Kilosa, inapatikana wilaya ya Kilosa Ruaha hapo, lakini pia ni jirani zetu na Kilombero pia. Na hapa tuko Kilombero, ina maana kwamba tuko jirani na Ruaha, ina maana tuko mpakani.
Yes.
Kwa hiyo mtu wa kule wilaya ya Kilosa na Kilombero tuna share. Tumeanza kuinuka katika huduma hizi za uimbaji.
Ndio, ndio.
Wewe binafsi unajisikiaje kwa kupata fursa kama hii?
Kikubwa mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ni mapenzi yake sisi kuinuka kama hivi, na tunajua Mungu ndiye anayepanga. Kwa mimi binafsi najisikia vizuri kuwa mmoja kati ya watu ambao Mungu amewachagua kufanya kazi yake ya uimbaji na kuwakilisha injili yake kupitia mimi. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana sana.
Unafuatilia waimbaji wa gospel wengine?
Bila shaka nawafuatilia.
Unajifunza nini kutoka kwa wale ambao wamekutangulia na ambao tayari wameshafanikiwa katika muziki wa injili, hasa katika huduma?
Kikubwa najifunza kumtumikia Mungu. Najua unapokuwa una huduma ni wazi unakuwa na changamoto nyingi unazipitia. Kuna wakati utakata tamaa, kuna watu watakukatisha tamaa, kuna vita vingi vitainuka juu yako, lakini kikubwa inabidi uwe na imani na usimame katika ile kusudi ambayo Mungu amekuweka kulitimiza. Kwa hiyo najifunza vitu vingi kutoka kwao kwa sababu tayari wameshafanikiwa, nafuatilia hatua zao ambazo walipita, changamoto gani walizipitia mpaka kufika pale walipo kwa sasa. Kwa hiyo mimi vile vitu navichukua na vinanisaidia kwamba unajua unaweza ukafuatilia historia ya mwimbaji fulani ukakuta lile pito alilolipitia pengine na wewe ndio unalolipitia, ile changamoto ambayo aliipitia yeye na wewe kwa wakati huu upo nayo. Kwa hiyo kuna njia ambazo alizitumia kushinda ile pito. Zile njia ndizo za kusaidia wewe pia kuweza kupambana na hiyo changamoto, kuweza kufika pale ambapo Mungu anakusudia ufike.
Amina, amina. Ninajua ya kwamba una hamu ya kuweza kusikiliza mambo mengi sana kutoka kwa Festo Magambo, na ninajua una swali muhimu sana bwana. Kuna swali muhimu sana ambalo mtazamaji anatamani aweze kulijua kutoka kwako. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna watu ambao huwa wanakuaga ni role model, sawa, katika huduma hizi sana sana.
Ndio.
Wengine unakuta wanasema mimi bwana sina role model, lakini kuna watu ambao tunajifunza kutoka kwao. Wewe role model wako ni nani ambaye unamuona huyu hapa ndo icon yako katika muziki wa Injili?
Sahihi. Kwa upande wangu mimi binafsi sina role model mmoja. Mimi nilivyo mimi binafsi
Maana kuna nyimbo unaweza kusema unapiga alafu unasema bwana tembea kama good gospel eh.
kama fulani, kama sawa, hiyo ni sahihi, ila kwa mimi binafsi kuna waimbaji nawapenda, kwamba napenda anavyoimba, napenda jinsi anavyofanya kazi yake, ila sina hiyo yule mtu kwamba mimi kwa kweli mimi na yule pale nataka niwe kama yule pale. Ila mimi ambacho huwa nafanya, mwimbaji yote ambaye nitamsikia kaimba vizuri na wimbo wake umenibariki, na kama kuna kitu kizuri ambacho amekifanya kimenivutia na ambacho nikikiiga kinaweza kikawa kizuri, ninajifunza kutoka kwake. Lakini kuna ile mapenzi binafsi kwamba unajua unapokuwa unafanya jambo kuna watu tu ambao washafanya na wamefika hatua fulani.
Kweli.
Ila kwa mimi, kwa muziki ambao tunaimba sisi wa studio, navutiwa sana na Joel Lwaga kwa sababu naye pia anafanya muziki wa studio na mafanikio makubwa, alipofika ni pakubwa. Kwa hiyo mimi binafsi huwa napenda sana kumfuatilia, napenda huduma yake, ila kwa namna ya kujifunza, mimi mwimbaji yote ambaye naimba nyimbo za Injili, akitoa kitu kizuri, akiimba vizuri, kuna vitu ambavyo mimi najifunza kwake.
Sawa sawa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo waimbaji huwa wanapitia.
Ndio.
Changamoto nyingi sana. Nazifahamu, lakini wewe pia unaweza ukawa unazifahamu. Waimbaji wengi sana wanapitia hizo changamoto. Mwimbaji wa Injili unapitia changamoto gani? Aidha katika swala kurekodi au kutafuta wimbo, au wewe hapo katika swala kutafuta wimbo unakutana na changamoto gani mpaka wimbo unaupata? Unapenda ukiwa na keyboard ndio unaweza ukapata wimbo, au unaweza Unatamani kuwa faragha tu mwenyewe? Yaani wewe kwanza wimbo wako unaupataje pataje? Ni katika maombi au ukiwa tu na keyboard au unajikuta tu uko sehemu unajikuta umeimba tu wimbo unaupata melody unaipata basi unafanya kitu. Wewe wimbo wako unaupataje?
Nashukuru sana.
Au unataka tupige changa maombi kweli au? Maombi kweli au yanahusika hapo ndugu yangu?
Unajua kama kitu ni ambacho ameweka Mungu ndani,
Tusidanganyane bwana. Kama ni maombi tuambie maombi.
kuna njia nyingi za kupata nyimbo. Kwa mimi binafsi nikijizungumzia mimi nyimbo huwa nazipata kwa njia tofauti tofauti, sio njia moja. Kuna wakati tu naweza nikata kwenye ibada ninasikiliza neno la Mungu, pengine pastor akawa anahubiri ujumbe fulani, lakini katika kusikiliza neno la Mungu yale maneno anahubiri mchungaji yanakuwa kama ni kitu kinaongea ndani, kinaongea ndani. Yale maneno yanakuwa yana mguso fulani ambao ni kama kuna kitu nasikia kinaanza kuimba muda huo kwenye ibada. Kile kitu mara nyingi mimi ikinitokea hali kama hii, unakuta kama kuna melody inakuja afu na yale maneno yanakuwepo. Basi nikitoka hapo nikishaona sasa ni kama kuna kitu kinasema kwenye akili yangu na nasikia melody ya muziki naimba na yale maneno anasema huu ujumbe unaweza kafaa. Nitatoka, huwa natoka. Natoka nje nachukua simu na tape. Lakini kuna njia nyingine pia ambayo mimi huwa inanitokea. Naweza nikaa nimekaa sehemu, nikawa nawaza jambo fulani. Huenda labda kuna changamoto nayoipitia na najikuta tu ninapata ujumbe kupitia ile changamoto. Nikishapata ile ujumbe basi ninakaa naamua kutengeneza kitu fulani ambacho kuhusu hicho.
Okay.
Lakini kuna njia zingine pia.
Ziko njia nyingi ni kweli.
Zipo njia nyingi za kupata kwa sababu yeah, sawa sawa.
Mimi nilikuwa nataka nijue wewe njia yako unayoipata. Unayotumia kupata melody zako. Na una kazi ngapi mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa kazi ambazo nimeshafanya ni tatu.
Tatu.
Yes,
Okay. Ya kwanza?
ya kwanza inaitwa Unilinde, nilifanya muda mrefu sana kipindi kile ndo naanza kabisa huduma, inaitwa Unilinde, nilifanya.
Umeanza huduma mwaka gani? Hilo jambo tulisahau mwanzo.
Rasmi kabisa kuchukua hatua nilianza 2015.
Okay.
Hapo nilipoanza hatua kabisa ya uimbaji rasmi, ndo nikafanya wimbo wangu wa kwanza unaitwa Unilinde.
Okay.
Yes.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Okay. Na mwendelezo wa nyimbo zako mpaka hivi sasa umeniambia una nyimbo tatu mpaka hivi sasa.
Tatu mpaka sasa.
Hapa New Season Studio tuna nyimbo ngapi?
Hapa New Season Studio tuna wimbo mmoja ambao ndio nimekuja kumalizia leo.
Hapa ndani ya mjengo tuko New Season Studio. Kwa mara ya kwanza nadhani ndo tunaanza kufanya kazi, si ndio?
Yes, yes.
Hii hapa ya kwanza, lakini zile nyimbo mbili za kwanza amefanyia studio nyingine, si ndio?
Yeah. Ndio, bila shaka.
Ya hapa tuko kwa brand labda studio ya mtu, si ndio? Lakini tuna brand kile ambacho kipo hapa, au si bwana? Kwa hiyo nyimbo ya kwanza inaitwa Unilinde, ya pili
Sahihi kabisa. Unilinde, yes. Inaitwa Zipokee Shukrani Zangu.
Zipokee Shukrani Zangu, ya tatu
Yes. Inaitwa Wokovu ni Neema.
Wokovu ni Neema, ya nne tuisubiriaje yani?
Ya nne ambayo itatoka mwezi wa pili.
Tusubirie. Jina tayari ishapatikana, lipo tayari.
Jina lipo tayari na unaitwa Amenikumbuka.
Amenikumbuka.
Amenikumbuka,
Amenikumbuka. Tunaanza kupata ile kwanza, tupe ladha ya wimbo wako wa kwanza kidogo.
Ndio kazi.
Na au wimbo gani ambao unapenda ku
Wote tu kati ya hizo naweza nika
wote. Sasa tupigie hizo tatu zote, lakini katika zile intro zile za kwanza kwanza au zile sehemu ambazo wewe unapendaga sana kuzigusa. Mfano hiyo nyimbo ya kwanza unaikumbuka vizuri?
Unilinde. Yeah, naikumbuka vizuri kabisa.
Maana tunaweza kaimba nyimbo afa kaisahau. Okay,
Wimbo wa kwanza, Unilinde, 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 unilinde babaye, unilinde, unilinde Bwana Yesu.
Wow.
Ya, huo ndio wimbo wa kwanza unaitwa Unilinde.
Okay, hiyo ni nyimbo ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa.
Tunaipata iko YouTube?
Kwa bahati mbaya huu wimbo sijaweka YouTube.
Bado. Okay, nyimbo ambazo ziko YouTube ni ngapi? Ni zile mbili zilizosalia.
Ni wimbo mmoja ambao uko YouTube.
Zote ziko wimbo mmoja. Wimbo mmoja. Okay, sawa. Tupatie ladha ya wimbo wa pili na wimbo wa tatu.
Tuanze ule wa pili.
Wa pili ndio Zipokee Shukrani Zangu.
Zipokee Shukrani Zangu. Okay, twende.
Kuna mambo Mungu kwangu umetenda, inanipasa nishukuru, na japo kuna vingi nimekosa, ila amani yako kwangu yanitosha.
Saila.
Nashukuru kwa upendo wako Mungu we, umeniweka hai tena.
Ah?
Nimewaza labda nitoe nini cha kupendeza mbele zako, ama labda niongee neno gani lifurahishe moyo wako. Mimi bado sijaona cha thamani wala neno zuri mbele zako, ila Bwana
Woo!